Naam, kidogo tuangazie taarifa inayohusiana na ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo marais wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ukipenda EAC wanatarajiwa kukutana mtandaoni Ijumaa hii ya Juni 7 mwaka huu katika mkutano wa 23 wa jumuiya hii yenye nchi wanachama wa 8. Moja ya ajenda ya mkutano huo ni kupitishwa kwa Veronica Mueni Nduva kama katibu mkuu mpya wa EAC kulingana na taarifa iliyotolewa na afisa uhusiano wa mawasiliano ya umma kutoka jumuiya ya EAC Simon Peter. Kikao hicho ambacho kitakuwa chini ya uwenyekiti wa Salva Kiir Mayardit ambaye ni rais wa Sudan Kusini, pia kitapitisha jina la jaji wa Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki EACJ ambaye pia ni raia wa Kenya. Serikali ya Kenya imependekeza jina la Veronica Mueni Nduva kuchukua nafasi ya Caroline Mwende Mueke katika nafasi ya katibu mkuu wa EAC. Jina lake Mueke lilipendekezwa naye Rais William Ruto kama mbadala wa Peter Mutuku Mathuki ambaye aliteuliwa kuwa balozi wa Kenya nchini Urusi. Kwa mujibu wa kifungu hicho cha sheria, katibu mkuu wa EAC anapaswa kuhudumu kwa kipindi cha miaka 5. Hata hivyo, Mathuki alikuwa amehudumu kwa miaka 3 tu katika nafasi hiyo ya juu ndani ya EAC kabla ya maamuzi ya Machi 8 iliyofikiwa na Rais Ruto ya kumteua kama balozi. Na mtazamaji, Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC yenye makao yake makuu Arusha, Tanzania, ni jumuiya ya kikanda ya kiserikali yenye nchi wanachama 8 yanayojumuisha Jamhuri ya Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Rwanda, Shirikisho la Jamhuri ya Somalia, Jamhuri ya Sudan Kusini, Jamhuri ya Uganda na Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Jamhuri ya Shirikisho ya Somalia ilikubaliwa katika kuingia EAC mnamo tarehe 24 Novemba mwaka uliopita na kuwa mwanachama kamili tarehe 4 Machi mwaka 2024.
Ikumbukwe kwamba kama jumuiya tuna mengi tunayofanana kuliko tunayotofautiana. Hivyo kamwe tusiruhusu tofauti ndogo ndogo kutia doa uhusiano na ushirikiano wetu uliolelewa na kuenziwa na waasisi wetu. Ni jukumu letu kuhakikisha tunaleta mtangamano huu hadi kufikia kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo au vya baadaye. Kipekee kabisa ni kupongeze Mheshimiwa Salva Kiir Mayardit, Rais wa Jamhuri ya Sudan Kusini, kwa kukabidhiwa uwenyekiti wa jumuiya yetu na kuahidi ushirikiano wangu binafsi, serikali ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla, na nikutakie kila la heri.
Today, in our meeting, we've had a conversation about how we need to hasten the process of political integration in our region. When the Committee of Experts visited Kenya, they had a wonderful experience, and they are sitting here, they will tell you. Many people in Kenya told them that they were delaying with the integration of East Africa. It is my considered view that as we focus into the next 1 year, that we will conclude the consultations so that we can further our integration, because I am solidly sold to the idea that it is East Africa that is eventually going to unite the continent of Africa.